Vitu vikubwa vya kufanya ni watu kujitahidi kuwafikiana katika mambo. Katika vitu vimewatafuna sana watu wengi na vituo vyetu ni masala ya magomvi magomvi na khilafati ambazo nyingi utakuta hazirudi katika dawa, katika ile salafia. Mtu baadhi ya mambo mengine, mambo unaoona yanakuhusu wewe binafsi, kusamehe, kumsamehe ndugu yako, na kufumbia macho baadhi ya mambo, na kujitahidi kuunganisha ukaribu, mawasiliano, watu kuzungumza, kuulizana baadhi ya mambo, mtu anaweza kutatizika mwenzio, yanaleta ukaribu zaidi na kutoelewana vibaya, kiasi ambacho hata ukisikia mtu amesema maneno unaweza kuona hata wewe si kweli, wewe ni mwenzangu, tunawasiliana kwa mambo mengi tu, tunapanga hilo, wewe umelipata wapi? Sababu mtu anaweza kupita kwamba nimepita pale nimekusia, jina lako limetajwa, lakini nimepita mimi wakanyamaza. Labda wataki sasa ukahesabu kwamba ni uovu. Inawezekana wazungumza jambo la kheri, lakini hataki ujue wewe mambo yao. Kweli kweli wenzangu tutoka kwenye dawa pamoja, kumbe wakikaa pembeni wanisema, sio kwamba wamekusema, lakini wewe sasa ndio ilisha yakwambia hivyo kwamba wamekusema. Sasa mimi nina maovu yao mangapi na mimi nimenyamazia. Yote hayo unasema wewe tu, lakini kule inaonekana wala hujasema hivyo. Haya mambo yametafuna sana watu katika mambo ya magomvi magomvi. Madhali watu wanashura, wanakaa, watu wanajadiliana, wanapanga mambo, udhaifu wa mtu katika kusaidiana. Maana sote bila shaka kuna mambo mengi tuna udhaifu nayo. Kipata ukiwa na mwenzio ndio unaonekana wewe bora. Inawezekana mwenzio akaonekana bora kwa kuwepo, ndio ilivyo, sababu watu tunachukuana, sababu bado ni wachanga, ni mambo mengi. Lakini ikiwa kila mtu atajifanya kujitegemea, uongo, watu wafiki kokote, kwamba ati yeye hana neno. Hauna neno vipi sasa? Utashindwa mapema, utachoka, kwa sababu jambo la dawa la maisha si kwamba leo na kesho alafu afa kesho kutwa, la, ni maisha. Lau kama ukiachiwa msikiti tu kutoa hutuba ya Ijumaa unafika pale wachoka, tafuta kama mtu atokee mgeni umpe hutuba. Na ni hutuba kwa wiki mara moja. Tuambie ufanye darasa, tuambie ufanye hivi, tuambie kuna au wengine mkuja takuwaradi, utachoka mtu. Lakini tukiwa tuko pamoja, watu tembeleana, hata kama kwa mwezi mara hii tutafanya muhadhara katika kijiji fulani na mwezi ujao iwe mwaka, kuna mtindo huo. Kila mwisho wa mwezi kuna ziara moja ya kutoka kwenda sehemu ikapigwa kambi hapo, na mwezi mwingine utapigwa kambi sehemu nyingine. Ndio utakuta kwamba kwa mwaka mnaweza mkazungukia vijiji mara nne hata sehemu moja kwa mwaka mmoja. Wataelewa bila shaka. Lakini ujiwekee utaratibu katika, na hili tunalizungumza pia liwekewe utaratibu na mikakati. Huenda ukawanusuru watu wengi ambao wewe hukudhania wewe. Alafu sio wewe, mikakati sio lazima uwe wewe. Kuweka mikakati ni kitu kingine. Ndio kama hivi tunavyosema wewe ni mmoja, lakini ukiweka mikakati tutakuwa 100 sisi. Yaani kama hapa tukiondoka labda anaweza kubaki dai mmoja, lakini leo tuko wangapi? Maana mikakati wewe ni mmoja, lakini mnakuwa watu 100, mnakuwa watu 200 kwenye ile mikakati. Sababu wewe kuna wenzio utafanana nao katika hilo. Ile nguvu itapatikana. Hivyo ni vitu muhimu katika safari yetu ya dawa na majukumu haya ambayo tumeyachukua, kile tunachokiweza. Bila shaka kuna mambo mengi, hatusemi kwamba sisi tujitahidi kwamba watu wote wa Kondoa wa Ahlus Sunna tujitahidi, sio kuzungumza tunachokiweza tulichokifanya. Hata kama asipatikane mtu hata huyu mmoja, watu wote waishi mfano. Allah aepushie hilo, lakini tutakuwa tumetekeleza wajibu wetu kwa kile tunachokiweza. Sababu tutaulizwa sisi kwa Mola wetu kile tunachokiweza. Kwa hiyo kuweka mikakati ni kitu muhimu.